Utofauti wa miaka ya nyuma na miaka sasa hivi, kwa mfano Father Delphinius Rwehumbiza, Father Samuel na mdogo wao, wale wametokea familia moja na wote ni mapadri. Father Johannes, Sister Margaret wametokea familia moja na wote wapo katika utawa, huyu mmoja akiwa ni padri na wengine wakiwa ni masista. Lakini miaka hivi karibuni hatuoni familia moja kutoa mapadri watatu na sista moja, ama familia moja kutoa masista wawili ama sista mmoja na padri mmoja. Kwa nini miaka ya zamani kulikuwa na familia ina mapadri wengi na masista wengi tofauti na siku hizi?
Mimi siwezi nikakubaliana nawe katika hilo sana, kwa sababu moja, Mungu ndiye anayeita, na sasa anaita kutoka familia gani mwenyewe ndiye anayejua, lini ni mwenyewe anayejua. Labda enzi hizo zinazosema kwamba familia moja iliweza kuzaa mapadri wawili au watatu na nyingine kazaa padre na mtawa, ile inakuwa hivyo. Labda alikuwa anaona kwa kufanya hivyo waamini watahamasika kutuma watoto wao seminari, kwa sababu enzi hizo watu wengine walikuwa wanasema bwana, mimi nahitaji mrithi. Sasa watoto wote wakienda seminari, mrithi nitampata wapi? Kwa hiyo mtoto wa kiume kama ni kwenda seminari wanamzuia zuia au wanamsaidia nusu nusu. Hilo nalijua na ni mfano ninayo. Lakini ninachotaka kusema sasa hivi hilo halipo. Hilo halipo. Mtoto akiamua watu wanamruhusu, na wameshaonja kwamba mtoto anapokwenda seminari hata kama hakuzaa physically, lakini anawazaa watoto kwa njia ya huduma anazozitoa, kwa mfano ubatizo na sakramenti nyinginezo. Na wanaona kwamba padre sio garasha katika familia yao, bali ni turufu katika familia yao, kwa kuwaombea na kuona mchango wao anaofanya, mchango wa mtoto wake unaofanyika kwa ajili ya kuwaendeleza watu kiroho na hata kimwili.
Naam, na mara baada ya kupata upadrisho Julai 28 mwaka 1974 ulipangiwa utume wako pale parokiani Kasambya. Labda kipindi hicho unakumbuka tukio gani hasa ukiwa padri kijana kabisa kabla ya kuanza movement za kutoka parokiani kwenda seminarini?
Kwa kuwa nilikaa pale, kusema kweli, niliingia mwezi wa 9, nilipalishwa mwezi wa 7, nikaingia pale mwezi wa 9 parokiani Kasambya, nikamkuta padre mmoja anaitwa Padre Longino, alinipokea vizuri, na Padre Elene ambaye sasa hivi yuko Rukindo, walinipokea vizuri sana. Lakini ninachokikumbuka ni kwamba huyu Padre Longino na Padre Irene walikuwa ni watu wanachapa kazi, si hawakuwa ni watu wa kukuagiza kusema twende uchungaji, mnakwenda naye. Kama ni kusikiliza kesi ofisini, asema mwanangu, sikiliza kesi ofisini pamoja na mimi, uone ninavyoziendesha. Kwa hiyo anakufundisha kwa vitendo.
Tendo.
Padre Irene pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda mambo ya bustani, na mimi bado mpaka leo hii labda niseme nilichota kwake sehemu fulani, nilikuwa nashiriki pia naye kazi hizo za bustani. Na wakati wa kwaya mimi sikuwa kwa upande huo, lakini walisema kama una kipaji cha kuimbisha au kufundisha kwaya jiunge. Sikuenda huko, lakini nilichokifanya kuhusiana na kwaya, mimi nilitembelea wanakwaya na kuambia kwamba nilikuwa mwimbaji mzuri, lakini sikuweza kuwasaidia katika kupiga mkono au kuwafundisha nota au namna ya kuimba, lakini walifurahi sana, na nadhani kati ya watu ambao wananikumbuka ni hao waliokuwa katika kwaya.
Ndio.
Nikaa kwa muda mfupi, miezi 3 kabla ya kuhamishwa, lakini walifurahia sana. Na ninachokikumbuka kingine ni umbali wa vigango kutoka parokia. Kwa kuwa nilikuwa bado kijana na nguvu nyingi, nilifurahi kwamba nilikuwa na pikipiki Honda 110 niliyonunua shilingi 3,000. Basi unapokwenda kule, waumini walikuwa wanatokeza kwa wingi kupokea. Na kwa kuwa walikuwa pale kijana, wengine wanasema pale kijana Wengine wanasema tutia padre mtoto, bado mtoto huyu, kwa sababu ya kuonekana kwa kuwa kijana, au wengine nategemea mzee akikuona anaona mtoto tu.
Mm.
Lakini kile kilichokuwa kinanifurahisha, wanakupokea kwa furaha kubwa. Karibu karibu karibu, mizigo wanafungua.
Ah.
Hata kama njiani uliteleza kiatu kikaingia kwenye tope, na lenyewe wengine wanapangusa kwa namna ya ajabu, au wengine wanakunyang'anya viatu ili vionekane vizuri.
Mm.
Halafu unafanya ibada yako, unamaliza, wanataka waongee nao, unatoka nje, mnaongea, na mkimaliza pale wanakupatia chai. Halafu kama ulikuwa ndio unamalizia pale, unapewa hata nani chakula cha mchana.
Mm. Mm.
Na hiyo ilikuwa inatia moyo, na wanaomba, kila mtu anaomba umtembelee. Na kwa kweli ilikuwa ni parokia ya mpakani, walikuwa na mwingiliano wa Waganda na Watanzania. Utamaduni mwingine ulikuwa unanitisha mimi padre, lakini wanakuona kama kuhani kweli kweli.
Mm. Ndio.
Wanapiga magoti na nguo zao, hata kama ni karibu na unyevunyevu, hawaangalii unyevunyevu, wanapiga magoti, wakina mama wanakusalimia, na wengine wote wanapiga goti kama ni wanaume, wanakusalimia kwa kupiga magoti. Na hiyo hata katika jimbo la Bukoba bado inaendelea kwa watu wote.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa naona mbona yani Mungu ananipatia heshima namna hii. Labda itikio langu kwa wakati ule ilikuwa ni kwamba nitatumikia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu watu wanafurahia huduma.
Mm. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Na tangu miaka ya 40 kulikuwapo na gazeti la Rumuli lililoanzishwa naye Padre Heise huko Kashozi miaka hiyo.
Ndio. Ndio.
Miaka imekwenda sasa, ni moja ya gazeti ambalo lilifanya vizuri kwa miaka hiyo. Imeshatoa hadi kopi 2000, kopi 500 kwenda Burundi, Rwanda kwa lugha ya kigeni tofauti na ambayo ilikuwa inaandikwa hapa, na gazeti ambalo bado linakumbukwa na kupendwa. Siku hizi imekuwaje gazeti hili halisikiki tena?
Gazeti la Rumuli lilipendwa, linapendwa, na mimi ningesema wakati huu, ingawaje unasema limesimama kwa muda, na ni kweli litapendwa.
Mm.
Kwa nini wakati ule lilikuwa linapendwa zaidi na kuonekana kuuzika zaidi na kuvuma zaidi kwa jimbo la Bukoba na nje ya jimbo hili?
Ndio.
Ni kwa sababu printing press hazikuwa nyingi
Nyingi. Mm.
katika Bukoba. Mimi sikujua printing press isipokuwa Rumuli printing press.
Mm.
Mpaka nimekuwa pale sikujua kama kuna printing press nyingine yenye kutoa gazeti. Iliyojulikana nyingine ni Kisubi ya Uganda. Na kwa sababu hiyo ukitoa gazeti na watu hawana njia nyingine ya kupata habari, hata mitandao ilikuwa hakuna.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa unatoa kitu ambacho kwa kweli ni cha thamani katika jamii. Wawe ni Wakristo wataisoma vizuri, wawe ni watu wengine ambao si Wakristo watalisoma, kwa sababu ulikuwa na taarifa mbalimbali za kiutamaduni, za michezo, za kidini, maendeleo ya jamii na kadhalika. Na kwa sababu hiyo lilipendwa. Lakini sasa hivi watu wanapata taarifa mapema sana kwa njia ya mitandao. Siwezi nikakutajia mitandao ipi ina uwezo wa hali ya juu, lakini ninachotaka kusema, simu hizi, messages zinazokuja WhatsApp na vingine mtaongezea nyinyi wenyewe, vinaleta taarifa mapema sana.
Mm.
Na ukiuza gazeti lazima kwa mfano liwe la rangi, lifikie watu wengi, alafu unapochapa uchape nakala nyingi.
Mm.
Lakini unachapa gazeti labda mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, unapolipeleka, kwa sababu huo ndio uwezo ulionao,
Ndio. Mm.
linaleta habari ambazo sio habari tena, zimeshazeeka, wameshazipata kwa njia tofauti.
Mm.
Ndio changamoto kubwa tulionayo. Soko lingekuwa kubwa sawa, soko ni kubwa, lakini sisi tunaliona dogo kwa sababu wanaokimbilia kununua habari ambazo tungeweza tukaweka ni wachache. Ukilifanya liwe la dini peke yake watanunua, lakini watakuwa watu wachache pia.
Mm.
Na kwa sababu hiyo unaweza kusema linachechemea.
Mm.
Lakini kwa mkakati nilionao tunataka kuanza upya na kurasa chache, lakini zenye kubeba Habari njema kwa upande wa kanisa, lakini pia habari zile zinazogusa watu na mahitaji yao katika maendeleo yao.
Mm.
Na usisahau utitiri wa magazeti ni mengi na competition ni nyingi.
Mengi.
Alafu na mambo ya tozo hayo niyaseme nisiyaseme, yapo, lazima ujiandikishe na hiyo ulipie na kila kitu. Hayo yote na pia nayo yanachangia. Lakini mimi nadhani tuwe na matumaini. Na matumaini yanategemea jinsi watu watakavyo respond, watakavyoitikia. Naweza nikasema linakuja na tutakisha linavuma, alafu mkaona hali imekuwa chini, kwa sababu hapa vipi? Lakini ni kwa sababu ya changamoto kama hizo ninazozisema.
Hongereni sana na poleni kwa changamoto. Nina imani kuna watu bado wanatamani kuliona tena gazeti la Rumuli likiendelea kuandika habari zake mbalimbali, kwani hata bado kuna watu wapo vijijini hawana access ya mitandao, wanasubiria magazeti kama hayo wapate kuhabarika na kupata habari mbalimbali za kanisa.
Mimi nadhani uwe na uhakika mwaka huu unaoanza, huu mwaka mpya, utapata gazeti la Rumuli.
Asante sana. Nikushukuru sana Baba Askofu.
Kwa sababu maandalizi, mimi nimetoka leo hii kule jikoni kabisa wanapika, kilichobakia ni kupakua.
Ndio.
Kaa mkao wa kula kabisa.
Asante.
Litakuja na kichwa cha habari kinachotangaza jina la mwaka,
Kama ilivyokuwa kwa mwaka jana, Birugomo Mpita.
Birugomo Mpita. Sasa hivi tunakuja na mwaka mpya na jina jipya. Nadhani Yongera Misiri. Yongera Misiri. Maanake misiri ni mashamba ambayo umelima lakini katika maeneo tofauti.
Yongera Misiri.
Msiri mmoja hapa tunataka watu walime shamba moja hapa, shamba jingine pale na shamba jingine mahali pale. Kusudi hili la hapa kama mvua hazikunyesha vizuri, basi utapata zero labda au 5%, lakini jingine ulilolima mahali pengine linapata mazao mazuri zaidi. Kwa hiyo unaanguka hapa kwa mavuno, lakini unaponea mahali pengine.
Nyingine.
Lakini hivyo hivyo pia kwa miradi, yongere misiri. Maanake mtu uanzishe miradi mbalimbali, lakini ikiwezekana mahali tofauti. Usijenge nyumba zote mahali pamoja, ilikija tetemeko zote zikaanguka, si unapata hasara, huna hata mahali pa kulala.
Ndio.
Lakini yongere misiri manake uwe na mradi mwingine vile mahali pengine, kama hili ikianguka unakimbilia pale kwenye jengo lako jingine lililo mbali kabisa tofauti na mahali pale. Hata na katika masomo tunasema yongere misiri. Huo ndio mwaka unaokuja wa 2020. Tunatumia kiayo kwa sababu lengo ni kuwasaidia watu kuendeleza kile ambacho ni cha mapokeo na ni kizuri. Hata wanaosoma mashuleni tunawaambia yongere misiri. Kama ulikuwa unachukua arts, yani HGK, HGL, sasa ongeza masomo ya physics na chemistry, PCB, PGM na kadhalika, ili katika maisha uweze kujua kipindi gani au combination gani itakusaidia.
HKL.
Combination arts kama haikusaidii, basi unaweza ukatumia elimu yako ya masomo ya sayansi yakakusaidia kukuinua. Kwa hiyo Rumuli ilivuma ikachechemea mahali fulani, lakini aliyechechemea usizani amevunjika. Hapana, atapona na itavuma. Tunachokihitaji ni waumini na watu wote kutuunga mkono, kwa sababu gazeti hili ni kwa wote. Na Rumuli ina maana ya mwanga, tutawaangazia mengi kupitia gazeti hilo. Mjiandae kulisoma kwa bei nafuu kabisa, sawa sawa na bure.
Labda nasikia Rumuli gazeti, mna uhusiano wote na Rumuli redio?
Hatuna uhusiano na Rumuli Radio. Rumuli Radio ni ya watu tofauti na sisi hatuna uhusiano nayo. Lakini labda wao watakuwa wamechagua Rumuli, inawezekana baada ya kuwa wameona Nguvu ya Rumuli, gazeti tulilokuwa nalo. Na kwa kuwa Rumuli maana yake mwanga, labda nao pia wanaweza kuwa wamevutiwa na maana ya hilo neno Rumuli
Na.
au tochi inayosaidia kutoa mwanga kwa watu. Na Rumuli ilikuwa ni traditional lamp.
Mm.
Unachukua nyasi unawasha, inakusaidia kumulika katika nyumba ya msonge au ya banda au kibanda cha kuku au kuanzisha moto wa kupikia au kuchomea takataka na kadhalika.
Mm. Mm. Na kama kiongozi wa imani na matumaini, unamkumbuka sana Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, alijengea heshima kubwa sana kanisa lakini pia nchi yetu kipindi cha uhai wake. Je, wewe kama kiongozi wa imani unamzungumziaje baba huyu mwana Afrika mtukuka?
Mimi namkumbuka kwamba alikuwa ni mtu mwenye imani. Namkumbuka kama mtu mwenye imani. Mimi nakumbuka alinipatia kipaimara.
Ndio.
Na kipaimara wakati ule sisi tulifundishwa kama utapigwa kofi. Na alivyokuwa mrefu na kijana mwenye nguvu, kwa kweli aliponifikia nikakunja uso na nikaziba masikio nikitarajia atanipiga kofi ambalo sitasahau.
Mm,
Lakini kofi lake lilikuwa very gentle kama mwenyewe alivyo, laini kabisa, nikafurahi. Lakini alikuwa pia mtu anapenda kuhubiri, lakini kwa maneno machache, sio kama sisi tunaorefusha.
mm,
Lakini alikuwa anapenda dini.
mm,
Kingine ambacho mimi ningemkumbukia sio kupenda upendo wa dini peke yake, lakini ubunifu wa njia za kueneza dini.
mm,
Kwa mfano, alihimiza uchapishaji wa vitabu vya katekisimu katika Kihaya, akiwaunga mkono wa missionary White Fathers ambao walianzisha dini katika jimbo hili la Bukoba.
mm,
Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa zuri sana. Kwa hiyo uliweza kupata vitabu vya sala na katekisimu na nyimbo za kanisa kila mahali. Siku hizi uchumi unatuia tatizo. Sasa sijui mwenyewe aliwezaje, labda alipata ufadhili mahali, lakini ilifurahisha sana kwamba vitabu vilikuwepo. Jambo la pili, alipenda maendeleo ya elimu, alipenda elimu sana, na alijenga kwa mfano Rugambwa sekondari, akajenga shule za ambazo labda siku hizi tungeziita kama VETA.
mm,
Kwa mfano shule ya ushonaji viatu ilikuwa imeanzishwa pale Rutabo, wanashona viatu, watu wanavaa, wanafurahi. Ngozi alizipata wapi mwenyewe anajua, lakini mimi nilikuwa hilo nimeona kwa macho yangu.
mm,
Lakini pia alitaka kuendeleza wanawake zaidi, ili ukimkomboa mwanamke utakuwa umekomboa familia nzima na taifa. Ndio maana alijenga Rugambwa. Mungu ajalie siku moja Rugambwa irudi mikononi mwa kanisa, kwa sababu inabeba jina lake linaloonyesha upendo wake wa elimu na upendo wake wa kuinua wanawake katika eneo hilo la elimu. Lakini pia alipenda umoja wa kuendeleza kanisa. Ntungamo Seminari iko karibu na nyumba ya askofu ambayo alijenga mwenyewe Kardinali Lauriani Rugambwa. Lakini kinachonifurahisha, alipoombwa na maaskofu kwamba hii seminari ya Ntungamo ambayo imejengwa vizuri na mpaka leo hii ni imara kabisa, na ilijengwa kwa gharama kubwa na vigae na nini na wataalamu kutoka wengine nje ya nchi, akatoa bila kujisaza kwa ajili ya kuhakikisha kanisa linapata watendaji wazuri walioandaliwa vizuri katika seminari ya falsafa ya Ntungamo. Na mshukuru katika hilo kwamba moyo wake wa kimisionari ulikuwa mkubwa, na pengine niseme kweli kwamba alikuwa anasukumwa na dini. Lakini pia alipenda maendeleo ya watu. Alianzisha credit unions. Mimi nakumbuka kwa kuwa nilikuwa katika parokia yake ya kuzaliwa, alianzisha credit union kama chumu pale. Watu wakawa wanakopa, wanarudisha, wanaanzisha hata maduka yao, na wengine wanakopa hata wananunua mifugo. Baba alikopa akaenda akanunua mifugo Ukerewe, akaja ameugua sana karibu afe, lakini baadaye akapona.
Mm.
Matokeo yake mpaka kwetu tukawa watu wanaojulikana kama wana mifugo na wanaishi vizuri, kwa sababu mgomba umestawi vizuri.
Mm.
Lakini ilitokana na bidii yake ya Credit Union.
Hiyo ni.
Unakwenda, unajiunga, mambo yanakwenda vizuri, faida unayopata inakusaidia. Hata kama wewe upate kwa kuwa huna hisa pale, ukikopa unarudisha, inasaidia watu kupata njia za kuishi na kujenga vizuri na kadhalika na kadhalika. Na kwa kuwa waliokuwa pale walikuwa ni watu wa maendeleo, basi mji mmoja unaitwa Kamachuma ulio karibu pale ulianza kuona mabadiliko.
Mm.
Kama kulikuwa tumezoea maduka ya Kiarabu ndio yenye
Bidhaa.
bidhaa nzuri, lakini mambo yakaanza kubadilika, hata maduka ya Waafrika yakaonekana, mahoteli ya Waafrika yakaonekana, na mambo yakawa ni ya kimaendeleo, na bila mtu kumweleza ununue wapi.
Mm.
Basi Wakristo na watu wengine walianza kuona kwamba tunainuka kwa njia ya credit unions.
Labda tukimalizia kabisa mwishoni baba, umeelezea historia yako kwa urefu na uzuri kabisa, ukigusia hasa mpira, ukisema kwamba ulikuwa nayo kabisa moyoni. Wengi hawafahamu kwamba wewe ni shabiki mkubwa kabisa wa timu ya Dar es Salaam Young Africans.
Basi mimi kwa kweli nisingesema mimi ni shabiki, ni mpenzi.
Eh,
Ushabiki ninavyouelewa,
mm,
mambo yanaweza kwenda vibaya kwa Young Africans, bado kasema goli limeingia wakati alikuingia.
eh,
Refa alikuwa mzuri, sema huyo upendeleo mtupu. Hiyo sio, sina ushabiki wa namna hiyo, sina upenzi wa namna hiyo.
wewe una mapenzi.
Nina mapenzi kwa nini?
Mm,
Kwa sababu mimi napenda unyenyekevu, ingawaje unyenyekevu nautafuta kila siku, sijaukamata, sijaupata. Lakini Young Africans kwanza ninajisikia kama mimi an African who loves football, anayependa mchezo wa mpira wa miguu, na kwa hiyo na mimi najisikia na kwenda kwenye Waafrika wenzangu wanaopenda mchezo wa mpira wa miguu.
mm, mm, miguu.
Kiwakilishi nilichokifahamu zamani, sijui sasa hivi kama kuna viwakilishi vingine, ilikuwa ni kanda mbili, watu maskini.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo ninapokumbuka umaskini niliokuwa nao na uwezo wa kucheza nilioweza kuwa nao, na mimi navutwa kujiunga na hao watu wa maskini, lakini ambao wakicheza mpira angalau hata kama hawapati chochote katika mapato ni kidogo, lakini watakuwa wamepata sifa ya kujulikana kwamba wamefanya kitu kizuri. Ndio upenzi wangu wa Young Africans, na ulianza zamani tangu nilipoingia Rubya Seminari.
mm.
Na wakati huo nadhani hizi timu za Yanga na Simba zilikuwa na majina tofauti ambayo sasa hivi pengine siyakumbuki vizuri.
Sunderland.
Sunderland, labda nyingine, sijui nini, vitu kama hivyo.
Mm,
Na kusema kweli, kuna kitu kingine ambacho siwezi nikakieleza. Mavazi yao pia nayapenda.
mm,
Yellow kwangu si kitishio, ni rangi ambayo naipenda.
mm,
Hilo moja naiona ni kama rangi ambayo imetulia na imekolea. Na bahati nzuri ikaja kuonekana kwamba ni rangi ya kanisa. Na kati ya vitu vilivyonivutia kwenda seminari, vitu vya nje, ni waseminari walipokuwa wanavaa kaptura na kufunga kaptura zao kwa mshipi wa njano.
mm.
Na hii walikuwa wanaonekana vizuri hata kwa mbali umeona huyo mseminari. Na mimi kwa kuwa nilipenda sana kuwa padri, namshukuru Mungu nimekuwa padri. Basi na nilivutiwa kati ya mambo mengine vijana kuvaa namna hiyo, kaptura yenye mshipi wa njano, nayo ilinifanya nipende Young Africans. Simba sina matatizo nayo, iendelee, ishinde, sishinde, mimi bado Yanga.
Ndio. Mm,
Kitu kingine ambacho sikuipendelea Simba sana, si kwa sababu haishindi, pengine nashinda makombe, si mwepesi wa kujua nani anamzidi mwingine, ingawaje ukiniuliza mimi nakumbuka ushindi wa Yanga sana, wa Simba sijui kama aliwahi kushinda, ingawaje najua kuna wakati fulani alibahatisha bahatisha akashinda.
mm, mm. Eh,
Huo ni mambo ndio kama ushabiki huo. Lakini nachotaka kusema mimi rangi nyekundu inanipa rangi ya ushindi, rangi ya nguvu.
mm,
I am powerful. Mimi si mtu wa kupenda hivyo.
mm,
Hata kama ninavyoonyesha ni kinyume na kile ninachokitamani rohoni. Kwa hiyo kwamba mimi uniwezi, mimi nitakutafuna mimi, wewe nani? Kwa hiyo yeye kutafuna mimi naona ni kama ukatili, naona ni kama tishio. Na kwa sababu hiyo simba anavyoonekana ni mnyama mkali wa kutisha. Mimi nisingependa kutisha. Ingawaje pengine wengine nimeongoza muda mrefu kidogo. Wengine wanasema unatisha bwana, unasema nini? Lakini ndio ukweli wenyewe kwamba ningependa kufanya mambo vizuri, lakini sio kutishia watu kwa maadhabu, kwa nini? Labda inapokuwa lazima kutokana na
Mimi ni kushukuru sana Baba Askofu kwa muda wako na walau kwa kutushirikisha historia yako kuanzia ukiwa mdogo hata kwenda seminari.
taratibu mbalimbali.
Nina imani wapo ambao watajifunza wengi na kuna wengine ambao watafurahia. Nikutakie utume mwema baba.
Asante sana. Naomba niseme nimefurahi, na kwa kuwa tuko pamoja, kuna siku nyingine tutakutana na kukumbushana haya tuliyoongea.
Ndio.
Naona umri wako bado ni mzuri. Naomba Mungu akijalia utuzalie padre, tuzalie sister, na ikiwezekana watatu, wawili sister, I mean padre wawili sister mmoja, au sister wawili padre mmoja.
Sister mmoja.
Mungu atajalia. Na wewe kwako pia.
Amina.
Asanteni sana.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, ni kushukuru sana, na siku hii ya leo nilikuwa naye Askofu Desderius Rwoma, askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ameweza kuzungumza mengi mazuri ya kufurahisha na ya kutujenga pia. Nina imani kati ya yale ambayo amezungumza siku hii ya leo, yapo ambayo kwako yatakuwa yamekufurahisha sana. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Mbiu, Instagram Radio Mbiu, Twitter Radio Mbiu, lakini pia katika YouTube channel yetu ya Radio Mbiu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote pale matukio mbalimbali yatakapopanda hapo. Langu jina ni Freddy William, mtumishi mdogo nisiyestahili, nasema Dio vi Benedica. Mungu na akubariki. Kwa heri.
Mungu na aibariki Radio Mbiu.
Amina sana.